Ni mkutano wetu kikatiba ambao tunakutana kila mwezi, na kila mwezi tunakutana watu wengi kwa ajili ya kupata elimu mbalimbali kutoka kwa wadau mbalimbali, lakini pia kuzindua ile miradi ambayo tulionayo. Kwa hiyo kwa sasa tunao mradi wa bodaboda ambapo leo tumeweza kutoa bodaboda 23, na hizi bodaboda ni bodaboda za vikundi. Katika hizi bodaboda za vikundi kiko kikundi kimoja ambacho kinaitwa Victory Group kimeweza kununua bodaboda 11 kwa siku moja. Wametoa hela na wamenunua hizi bodaboda. Mradi huu kwetu umeleta impact kubwa sana hususan kwa vijana, kwa sababu katika eneo letu tumeweza kusaidia vijana wengi ambao walikuwa tu barabarani, wamekosa watu wa kuwadhamini, wamekosa watu wa kuwasaidia. Kwa hiyo sisi kama wamama ambao tuko kwenye vikoba tunaochangishana hela zetu kidogo kidogo, tukakaa tukawaza na tukaona hawa vijana wetu tunawasaidiaje, manake hawa ni watoto wetu. Kwa hiyo tukaamua kutengeneza huu mradi ambao tunaita Top 10 kwa vikundi vyetu tulivyokuwa navyo vingi, kwa sababu BUTA tuna vikundi 370 sawa sawa na wanachama 10,200 waliopo Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam. Kwa hiyo tukasema kama tunaweza kukopeshana wenyewe, kwa nini tusitengeneze hiki kitu ambacho kikawa ni kikubwa zaidi huko mbele, na maono yetu tunatamani huko mbele tufike hatua hata kupeana magari pia. Kikoba ni kitu kizuri sana ambacho kinatusaidia na kimeinua watu wengi, na wengi sasa hivi wanaona kabisa vikoba ni sehemu sahihi. Na sisi kama BUTA tunajitahidi sana kutoa hizi elimu na kusaidia watu ambao kwa hiyo tunawakaribisha wananchi wote ambao mnatusikiliza, karibuni BUTA Vikoba, tushirikiane pamoja. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Sisi kama BUTA, maanake kazi yetu sisi ni kugusa jamii. Tukaamua tuwaguse sasa watu gani? Tukaamua mwaka huu au safari hii tuweze kuwagusa vijana. Vijana wengi ambao wako mtaani au wako vijiweni au watu ambao wanatamani kutengeneza maisha yao. Kwa hiyo tukatengeneza mpango ambao utakuwa ni rahisi na ambao ni mradi wa bodaboda. Anaipataje hii bodaboda? Maanake atapata kupitia vikundi. Sisi ni BUTA Vikoba, maanake tuna vikoba ambavyo vina pesa. Kwa hiyo katika pesa zao wananunua bodaboda. Wakishachukua bodaboda tunawaajiri vijana. Kwa hiyo kijana anapata maisha, lakini pia na kikundi kinapata faida, lakini pia na mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo kwetu sisi imetupa pia picha kubwa sana na tumeweza kugusa jamii kubwa sana, kwa sababu mpaka sasa hivi tumeweza kutoa bodaboda si chini ya 50 kwa ndani ya miezi mitatu. Manake nini? Manake tayari kuna vijana 50 ambao tumegusa maisha yao, ambao na wao wataenda kugusa familia zao, lakini pia tumeenda kugusa na vikundi. Manake mpaka sasa hivi tuna vikundi karibia 30, maana tunagawa vikundi katika awamu tatu, watu 10 10, vikundi 10 10. Vikoba ni fursa na wasichukulie poa. Tuko tayari kuhakikisha kwamba unapata elimu ya kutosha, lakini pia BUTA Sustainable Development Agency wako tayari kukufikia pale ulipo kupitia huu mradi wa bodaboda.
Leo ni siku ambayo tumenunua bodaboda zetu 11 ambazo ni hela za wanavikoba. Tumeamua kununua bodaboda hizo 11 kwa ajili ya kutuongezea faida mwisho wa mwaka ambayo tunakuja kujigawana mwisho wa mwaka. Hizi bodaboda tunaenda kutoa ajira kwa vijana ambao wanatafuta ajira. Hii ni mara ya tatu. Tulishaanza na bodaboda, tulianza mara ya kwanza na bodaboda 4, tukaja 9, 5 na sasa hivi ndio tumenunua bodaboda 11.
Mimi napenda kusema tu kwamba kwa kweli tunapata faida kubwa sana kutokana na hizi bodaboda. Mimi binafsi napata faida kwa sababu napata fedha ya kujikimu mimi na familia yangu, lakini ninapata fedha pia kwa kurejesha kwa sababu nimepewa kwa mkopo, lakini pia watoto wangu wanasoma kwa ajili ya hii bodaboda. Kwa hiyo maisha nayaona yanaenda vizuri kwa sababu sina stress. Kwa kweli vikundi vinatusaidia kupata mahitaji ya msingi mimi mwenyewe, lakini kama familia pia.